Sisi timu yetu tutatembea kwa Kipsigis siku 5. Tutaenda kila constituency tukiongea na watu ya Kipsigis. Waacha hiyo mnalia. Tumepita dakika 10 mnalia kama panya. Harambee. Haya, hapa ni one term. Hapa Mulot. Kweli? Mulot ni one term. Ate Mulot mnasemaje? Ate Mulot mnasemaje? Wangapi wanasema Mulot ni one term, one term, one term?
Delal doso.
William, najua ulishangaa sana kuona Gachagua amekaribisha hapa kwetu Rift Valley. That is it. Na nilishawaambia watu wa Rift Valley kitambo tutoke kwa hii serikali ya William. Na mimi nataka sasa kuambia watu wa Kenya. Sisi wote watu wa Rift Valley tumejoin one term na William ameshangaa kabisa. Na sisi wacha niwaambie nyinyi wa Kenya. Unaona huyu William tumemkataa yeye kwa sababu anataka utoe ile mbegu umeweka hapo ya mahindi, ya sorghum, any saga nini, anataka yeye apee ule mtu mgonjwa anaitwa Bill Gates anunue Kenya Seed. Na huyo mtu akinunua Kenya Seed, hakuna mbegu utakubaliwa kutengeneza kwako. Itakuwa lazima ununue GMO. Na ukinunua GMO ukuje upande kwako, inakuja na magonjwa mengi sana. Inakuja yani ile magonjwa ya hiyo mimea ya GMO ikikuja kwako, lazima utaenda kununua dawa ya kunyunyizia hiyo mimea kutoka kwa kampuni yake ya huyu mtu anaitwa Bill Gates. So sasa hii Bill Gates ako Kenya, anataka kuangamiza Wakenya. Na vile anataka kuangamiza Wakenya, hatuwezi ngojea ifike hata 2027 kabla tutoe hii watu inaitwa GMO kwa hii nchi. William na Bill Gates wake waende nyumbani. Serikali yenye inakuja, acha niwaambie. Serikali inakuja. Hata kama itakuwa ya wanajeshi. Huyu mtu anaitwa Bill Gates ana kitu mzuri ya Kenya. Anataka kumaliza Africans. Be warned wa Kenya. Sisi tunasema hivi, tuachieni zile mbegu zetu zenye tulikuwa tunapanda kitambo, tuachieni GMO na William na Bill Gates wakwende kabisa. Unaona, Rift Valley tumesafisha. Rift Valley hatutaki tena makwekwe. William, wewe ni wetu, lakini wewe hausaidii kwenyu. Hata wewe kama ni wetu na usaidii, hauna faida kwetu, hakuna haja. William, Bill Gates, GMO, rudini, endeni kabisa. Hatuwataki kwa hii Kenya. Hata ile immunity umepewa, yani vitu mingi zina happen kwa hii nchi ya ugaidi ya kila kitu. So William, sisi kama Rift Valley tumeamua wewe uende nyumbani, hata ikiwezekana before 2027, because hatuwezi endelea hivi. One term. Wa Kenya, endeleeni kuambia watu. Nilifurahi sana vile watu wa Bomet wali embrace. Hao wajinga walishangaa sana. Walishangaa sana kuona ground ni moto. Kuona ground imebadilika. One time.
Halo, vijana ya nani?
Vijana yanatembea.
Hey, Gachagua.
Gachagua.
Gachagua wewe ni nani bwana?
Gachagua wewe ni nani?
Gachagua alisema tu lazima ataenda Bomet.
Alisema ati akitoka Kisii atakuja kusalimia watu wa Bomet akirudi nyumbani.
Yes. Anapitia. Na jamaa anapitia Bomet na anaenda sasa Kisii. Yaani amewachanganya.
Na imagine
Na watu ya Kisii ya Bomet bwana.
Watu wametoka Bomet mpaka hata tunashangaa hapa ni Bomet.
Hapa ni Bomet. Na mpaka watu wa Bomet wanasema ati watasimama na DCP.
Tena wenyewe wamemwambia, amewauliza mnataka niunde mkutano kubwa lini?
Hey.
Wakamwambia Saturday.
Kesho. Saturday.
Wamemwambia kuja unda hapa mkutano Saturday.
Akawaambia ngoja mvua itulie kidogo.
Bas.
Hey, natangaza kwa TV na nikuje.
Yes. Nitatangaza kwa redio kwamba naenda kuunda mkutano.
Na mimi nikafikiria watu ya Bomet hawatasema one term.
Hata paka Kalonzo akashtuka.
Akashtuka akacheka ba.
Alisema ati harambee, wakasema Akashtuka.
Ati one time. Gachagua, Gachagua.
Aya.
Hiyo opposition tuko sawa.
Opposition tuko sawa.
Tukianza na Natembeya.
Yes.
Tukuje Gachagua, Kalonzo, Eugene, sijui Matiang'i, Matene, Wewe ni mbaya.
Wewe. Leo Bomet vile tunaongea hivi wametoka Bomet saa hii ndio tunaingia Kisii.
Bomet. Sisi tuko tunaingia Kisii mbio mbio.
Kuma.
So hey guys, this is not like, I'm not trying to be tribal ama anything, but an observation kutoka kwa miaka zangu zenye nimekuwa nazo, venye nimesoma nini campus, vitu nimeona. Hakuna watu tribal Kenya kushinda Wakale. Kalenjin, like, hao watu ni tribal, bro. Very tribal. Yani ushaona ile nini yenye unakuanga unasema like sisi kama Wakenya sijui tunafanya hivi, tuungane hivi, hatuwezi enda mahali kama Wakale wako ndani. Hao watu ni tribal. Nakwambia Mkale atasupport Mkale mwenzake akijua ako wrong just because ni Mkale. Na si mko hapa mnaona, si mnajisikilia? Hebu endeni muangalie hata kwa video zenye zinaongelea Mkale ama anybody mwenye ni Mkale, like those people are very tribal. Yani ukiongelea tu Mkale anywhere, ukimention anything to do with Mkale, Wakale wote, na si eti umemention kitu yenye ni mbaya. Hebu angalia venye wanatetea huyu Kasongo wao kwa kila mahali akipostiwa, oh sijui 2037 sijui nini nini nini, just because ni Mkale. Acha nikwambie, sahii huwezi enda kwa Mkale umconvince venye Ruto ni mbaya just because, sisemi Ruto ni mbaya, mimi msinikuje, umconvince umwambie Ruto ni mbaya, usimpigie kura ama nini, pigia huyu. Imagine hawezi kusikiza because yes, Ruto ni mbaya lakini ni wetu. Unaona? Yani hao watu wanakuanga tribalistic bro. Nakwambia Mkale anafaa kusupport Mkale mwenzake akijua ako wrong, anajua huyu mtu ni wrong, this thing is very wrong, but just because ni Mkale lazima ni msupport. Hebu ingia kwa groups like kwa campus, nikisoma kwenye nimesoma campus, nimekuwa nikiangalia like stories kwa groups. Hao watu wakiingia kama kuna Wakale wawili kwa hiyo group, nakwambia hamtaongea. Na watu wanakuanga like ignorant, ile yenye huwezi waambia anything, huwezi wa show shit. Mimi siwezi sema ni illiterate ama ni illiteracy ama ni nini, but mi sijui hiyo ni nini walai. Mi nashindwanga shida yao inakuanga gani, because kwa group unapata hao watu like ni group ya class ama ni group yenye mnaongelea vitu nini, matters zenye ni serious, very serious matters. Watu wamekuja hapo wameanza kuongea Kikale, like bro, no, leave alone that. Hebu wewe siku moja uwahi kuja hivi ukuwe na rafiki, ukuwe na marafiki, ukuwe na mademu wawili wenye ni Wakale kwa room na wewe si Mkale. Imagine wataongea Kikale ukiwa hapo na wata realize like hawatajali. Wewe ukitaka kusikia vibaya enda sikia vibaya huko, they don't care. Wataongea Kikale ukiwa hapo, wanaongea Kikale na wewe usikii, wanajua usikii Kikale but wataiongea. Kwa group discussions wataongea Kikale na mko hapo. Mimi ninaweza kuwa niko na watu wengine wa tribe yangu, mtu mwingine tribe, tuko tribes different juu group discussions mnachukua watu random, si ile mnachoose watu mnajua. But mkimistake hivi mweke Wakale wawili, hiyo group haitaendelea because wataongea Kikale. Sijui mimi sijui ni akili zao zinakuanga zifanyi ama nini inakuanga mbaya na wao. Nani aliwaambia hiyo nini yenu ni very precious? Hiyo Kikale ni very precious. Nimesema I'm not being tribal ama anything. Me, that's my observation. Can you guys just, hebu mistake kwenda kwa ofisi ya Mkale. Hebu enda kwa ofisi ya Mkale na umistake hivi ukuwa umeendanisha na Mkale mwenzako. In fact, hakuna mtu atajua kama uko hapo. Wataenda wafike waanze kuongea Kikale na wewe usikii Kikale na wataki kujua whether you feel good or you don't. They don't care. And those people are tribal. Mimi tu nawaambiani tu ukweli. Not unless tumechukua Wakale tukawachukua hivi wote tribe mzima tukawaweka place moja hivi tukawafunganisha tukawapeleka TZ ama Uganda ama wapi, hakuna mahali tunaenda as a country. Because hao watu hawananga macho. Kitu imewaja kwa akili yao ni sisi ni Wakale, so lazima tusupport Mkale, unaona? Na hakuna kitu unaweza washo. Mimi nakaa na marafiki zangu wenye nimekuwa nikisoma nao campus, tunaongea venye nini serikali gava imetutesa sijui nini nini nini. Tuna discuss serious matters. Unasikia mtu anasema yes, gava imetutesa, lakini sasa sisi tutafanya nini? Huyu ni mtoto wetu. Bro, hii akili itatupeleka wapi this century? Like tunafaa kukua mbali, tunafikiria vitu za maana. Wewe uko hapo unafikiria eti huyu ni mtu wetu. Unless tumetoa hiyo nini ya kwa akili yetu, hiyo yenye mimi nimeinteract na all tribes in my university nini Life. All tribes. Na this is my observation. Hakuna watu tribal kama Wakale Kenya. Hakuna. Those people are tribal. Like tribalistic ile ya like shit. Na huwezi wa advice, huwezi waambia kitu. Ukiingia kwa room kama kuna Wakale wawili, hata kama mko 500, hamtawashoshe. Wanaongea Kikale hapo mkiwa hapo na hakuna kitu mtasema. Na wakiamua kusapotiana hivi, hey, I think sijui akili yao inakuanga ile ya mi I thought venye tunaendelea tukigrow, like venye tunaendelea tukikua second year, third year, nini, hao watu wanakujanga kuchange, but it's something they are, it's bound to them. Hakuna kitu unaweza waambia. Sijui wanaambiangwa nini, sijui bado wanafanyishangwa hizo vitu za kitambo za kukulishwa, sijui zinaitangwa kukula kiapo, sijui nini, I don't know, but hauwezi, unaona hata uweke uingie kwa chama yenye iko na Wakale wawili ndani, hiyo chama itaharibika. Kama Wakale ni wawili, hata kama chama ni ya watu 500 na kuna Wakale wawili kwa hiyo nini, hakuna mahali mtaenda. Imagine watafanya juu chini, like they'll make sure you are going nowhere because wanatafutanga tu vitu zenye za kuchochea kuchochea kuchochea, na akili zao hazinanga mahali ya kufanya makosa. Wao hawafanyangi mistake kwa life. It's either wewe umefanya mistake ama hakuna mtu amefanya mistake. Wao hawananga mistake. Jamani, tutaenda wapi na hiyo mentality ya huyo mtu sijui nini, just because fanya makosa? Sasa enda uulize kazi kwa ofisi ya Mkale. Jipeleke tu useme acha niende niombe kazi kwa ofisi ya Mkale. Utapata watu wana kuinterview wanaongea Kikale. Na unajua kwa Kenya inafaa kukua anywhere you go like kila mtu ako na right ya kwenda kuuliza job anywhere. Mistake hivi tu uende upate ni Wakale wako hapo peke yake, hakuna mtu mwingine ata qualify kwa hiyo kazi kama si Mkale. Unaweza, you can bear me witness, kama ushaiuliza kazi kwa anything to do with Wakale ama anything, unaweza, you can bear me witness. Mkale anaweza spend more than a million kwa Mkale mwenzake a make sure mtu mwingine haja win anything, na anajua huyu Mkale ni mtu mbaya, but ni Mkale juu ni Mkale, nyinyi kwendeni huko na advices zenyu. Like I think tunafaa kuchange this mentality ya this is our person. Hatuendi mahali na hiyo nini. Wakale mko very tribal na isaidii, haitupeleki mahali, haitufikishi mahali as a nation, as a country. Hatuendi mahali na hiyo mentality. Hakuna kitu inaweza endelea Wakale wakiwa like, kama kuna Wakale wawili wenye wanaongea Kikale wanasikizana, hakuna mahali mnaenda, hakuna. Na wanajuanga kustick to their word. Huyo mtu akiwa amesema hivi hauwezi mcorrect. Huyu mtu kama ameona pale, hauwezi mwambia usiende hapo utapatwa na hii zi, acha aende impate. Unaona? Na si tuko hapa tunaishi, tunaangalia vitu zinaendelea nini nini nini. Tutaongea tuongee tuongee. Come 2027 hakuna change itafanyika Wakale wakiwa. Mi hata sijui nani aliruhusu Wakale, like nani walifika aje kukuwa leaders. Juu kuconvince mtu ukiwa Mkale ni ngumu man. Bro, watu ni tribal, like ukabila imewajaa kwa akili. Hakuna tribe ingine Kenya iko na ukabila kama Wakale. Na mi sijui nani aliwafunza hivyo. Kitu najua ni they are very tribal. Na huwezi wa show anything, huwezi wa advise. Wewe ukifungua business, na ndio maana mnaona universities kama Moi haziendi mahali because wamechukua watu wote wao na wao wenyewe akili haziuko, hazifanyi. Sisemi Wakale hawana akili, sijatusi Wakale, but nimesema Wakale they are the most tribal tribe in Kenya. Hao ndio watu wenye huwezi waambia anything.
Halo.
Halo.
Vijana nani?
Yanatembea.
So guys, vile tunaongea hivi, Gachagua amekuwa Kisii saa hii.
Yes. Vile tuko tunaongea. Bomet.
Oh, Bomet.
Bana wewe bana unasema ni Bomet.
Wewe ni Bomet.
Ameanza Bomet kwanza.
So Gachagua alisema alikuwa na mkutano, wako na mkutano Kisii.
Yes. Yes.
Akasema nitaanzia Kisii na nikuje nipitie Bomet nikisalimia watu.
nimalizie Bomet. Na kidogo hivi.
Kidogo hivi.
Anaanzia Bomet ndio aende Kisii.
Watu wamekuwa wamejaa Bomet.
Na jamaa bana, mimi nikashikia tu bana. Ati Bomet harambee, ati Bomet wanasema one Aje.
One term. Paka Kalonzo wakapatia Kalonzo aongee. Kalonzo akashtuka.
Akashtuka.
Akasema harambee, wakasema one term.
One term.
Kalonzo ikabidi amecheka.
Amecheka bwana.
Ai, Bomet.
Bomet. Na jamaa wamekazana ati hata mpaka huyo mkuna wakaamusha ati aspirant.
Aspirant.
Akasema ati atasimama na DC bana.
Akasema na akaambia, akauliza watu wa Bomet Gachagua.
Yes.
Munasema nikuje nifanye mkutano huku lini?
Lini?
Mkutano kubwa.
Na bana hiyo
Wakamwambia kuja on Saturday.
Sato.
Sato. Sasa Gachagua akasema wacha nitatangaza kwa radio na TV.
Tumengoja mvua ipungue kidogo.
Yes.
Nitangaze kwa National TV.
Yes.
Na nikuje.
Na nikuje.
Hapa Bomet.
Hapa Bomet.
Ah, hey, Gachagua.
Bomet. Hata Watu wamejaa Bomet, hata tukiwaonyesha mtashangaa.
Gachagua. Ay, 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 ay.
Bomet imejaa.
Ni mbaya.
Yaani ile tu surprise tu.
Ni mbaya.
Lakini Gachagua amecheza kama yeye.
Ah, we ni mbaya. Umecheza kama wewe.
Juu alisema atamaliza Kisii apitie Bomet.
Na akaanza, yaani calculation
akaona watu watapangia yeye akirudi.
Akirudi.
Akaamua acha nianzie hapo.
hapa Nimalizie kwa hiyo bana William Ruto.
Wewe.
Saa hii watu ni wajanja kukuliko.
Bomet, Bomet wamesema
one term. Sasa sisi ni nani tukatae?
Huku kwingine mbona sisi tusupport na Bomet na kwako wamekubali.
Sifuna, panga ukuje Eldoret.
Sasa tulisema Sifuna pia Eldoret.
Kuja Eldoret.
Mtu akuguze.
Mbafu nyinyi.
Yeah.
Hiyo.